What's up? Mambo vipi? You good? Mimi niko poa and that's why tunatazamana kupitia Tinga na pamoja kwa vijana East Africa TV, na sasa hivi ni time ya E-News. Kama kama stories zote za kiburudani popote pale zilipotokea tunakuletea hapa zikiwa full package kabisa, washikaji zangu, kwa maana ya kwamba unapata kuelewa kitu gani hasa ambacho kinaendelea kama tu utaamua kuendelea kuitizama E-News ya East Africa TV. Mimi naitwa February Omari, asante nyingi kwa Uyasa, ambapo wanaamini kwamba huwezi ukamaliza mwaka bila mkwanja, huwezi ukasherehekea sikukuu yoyote ile bila pesa, na ndio maana wamekuletea magift ya Mix Pesa ili ufunge zako mwaka fresh, lakini pia sikukuu za mwisho wa mwaka ziende poa kwa upande wako. Magift ya Mix Pesa yapo kwa ajili ya yoyote yule ambaye anatazama show sasa hivi popote pale alipo Tanzania, na utayapata ukiendelea kufanya miamala yako kwa wingi kila siku, iwe ni kutuma salio, kulipia huduma mabidhaa, ama kutuma pesa kwa washikaji, kununua kifurushi chako ama cha marafiki zako kupitia Mix. Yani kifupi ni kwamba fanya miamala yako yote kupitia Mix kwa wingi kadri uwezavyo, ili sasa hizi milioni 1 kwa siku, milioni 5 kwa wiki, ama kuingia kwenye jackpot kubwa ya milioni 50 ziwe upande wako. Mshikaji wangu, ni rahisi sana, piga nyota 150 nyota 01 alama ya reli, then endelea kufanya miamala yako. Ama unatumia simu janja, basi pakua application ya Mix Super Hub, alafu endelea kufanya miamala yako taratibu, subiri mkwanja wa magift ya Mix Pesa kutoka Yas. Lakini nakukumbusha, fanya miamala kwa wingi, hao ndo Yas wanakuambia kila hatua Mix. Yo, miongoni mwa story kubwa ambazo tuko nazo leo kupitia E-News ni pamoja na Mariah Carey ashinda kesi ya wimbo wake wa Christmas, Imagine All I Want for Christmas. Miaka yote hiyo tunajua ni wa kwake. Alafu kuna wamba akaibuka na kusema msikiliza, kuna hakimiliki zetu hapa. Sasa hiyo kesi kashinda, ilikuwaje? Ni akina nani walikuwa wanatengeneza hiyo kesi na vitu kama hivyo hapo. Make sure unakaa na kuendelea kuikumbatia E-News East Africa TV, afu unapata kuelewa kitu gani hasa ambacho kimefanyika. Na kubwa kuliko nyingine ambayo tuko nayo na Musu Ray J, yeye amefungua moyo wake kwa wazazi wake siku ya Christmas. Sasa ilikuwaje? Kulikuwa kuna issue gani sana? Tuko na full package ya story kupitia E-News ya East Africa TV. Lakini Simi na ADEKUNLE Gold wanatarajia mtoto wao wa pili. Hii ni kubwa kuliko nyingine ambayo utaipata kupitia E-News ya East Africa TV. Make sure unakaa hapo unaendelea kuitizama popote pale ulipo, afu mwisho wa siku unaelewa kitu gani hasa ambacho kinaendelea. Kubwa kuliko nyingine na muhusu Meek Mill, yeye aweka malengo makubwa kabisa kwa mwaka mpya 2026. Imekuwaje? Ni malengo gani kaweka na tumejua vipi kama kaweka malengo hayo? Make sure unakaa hapo unaifuatilia E-News afu unaelewa kila kitu. Kubwa kuliko nyingine ambayo tuko nayo na Musu Drake, yeye aibua tafsiri nzito mara baada ya post ya Jordan Pauline. Asa makubwa hayo yaliyoibuka hapa ni yapi? Make sure unakaa hapo unasubiri taarifa kamili kupitia E-News ya East Africa TV. Make sure unakaa hapo unaendelea kuenjoy show mpaka time za baadaye. Yes, yo. Kama una kwanza na join, hii ni E-News ya East Africa TV na kubwa kuliko ya kwanza na muhusu Mariah Carey. Of course tunajua ana bonge moja ya ngoma kali ya muda wote, All I Want for Christmas Is You. Kuna kesi iliibuka hapo katikati na kusema kwamba kuna haki miliki fulani za wimbo huo, kuna wamba inabidi wazipate. Hasa unaambia Mariah Carey ashinda kesi ya wimbo huo. Huyu ni mwimbaji maarufu wa Marekani Mariah Carey, ambapo ameibuka mshindi katika kesi ya haki miliki iliyohusishwa wimbo wake maarufu wa Christmas ambao unaitwa All I Want for Christmas Is You, mara baada ya kesi hiyo kutupiliwa mbali na mahakama imeamuru upande uliomshtaki Mariah Carey kulipa zaidi ya milioni 220 za Kitanzania kwa ajili ya gharama za kisheria. Sasa kesi hiyo ya madai ya takriban shilingi bilioni 48 za Kitanzania, kwa maana dola milioni 20, ilifunguliwa na Andy Stone na Troy Powers ambao walidai kuwa wimbo wa Mariah Carey wa mwaka 1994 wa All I Want for Christmas uliiga, yani kwa maana kwamba Mariah Carey aliiga na ama tuseme alikiuka haki za wimbo wao wa country wa mwaka 1989 uliokuwa na jina linalofanana, kwa maana kwamba All I Want for Christmas Is You, na wao pia walikuwa na jina hilo hilo, ushanifahamu. Hata hivyo jaji akaona, sikilizeni niwaambie, nyimbo kufanana majina it's okay and well kabisa. Akafutilia mbali kesi hiyo mwezi Machi mwaka huu na akieleza kuwa hakukuwa na ushahidi wa kutosha kuthibitisha madai hayo. Kufuatia uamuzi huo, mahakama pia imeamuru walalamikaji wagharamie sehemu ya ada za mawakili wa Mariah Carey, kwa maana kwamba walisumbuliwa kidogo, so watalipia pesa kidogo. Sasa uamuzi huu pia umepokelewa kwa hisia tofauti mitandaoni, huku mashabiki wengi wakisema ni ushindi wa haki kwa yule anajulikana kama malkia wa nyimbo za Christmas, na wimbo All I Want for Christmas Is You unaendelea kuwa miongoni mwa nyimbo zinazochezwa zaidi duniani kila msimu wa sikukuu za Christmas unapofika. Imagine wewe ulikuwa unajua wimbo tangu mwaka 1994, alafu kuna mama anakuambia sikiliza, tulitoa wetu 1989, jina ndo hilo hilo, so tuna haki zetu miliki hapa. Oya, nyimbo kufanana na majina it's not an issue. Watu na nyimbo zinaitwa nakupenda nyingi tu, kila mtu na ya kwake. So kashinda kesi yake, uendelea kubang na All I Want for Christmas Is You. On To the next one, kubwa kuliko nyingine ambayo niko nayo inanifurahisha kweli kweli hata kuizungumza. Ray J amefungua moyo wake kwa wazazi wake siku ya Christmas. Imagine. Huyu ni msanii na mfanyabiashara maarufu kutoka Marekani Ray J, ambapo amefungua moyo wake wazi wazi baada ya sikukuu ya Christmas kumkuta akiwa peke yake bila watoto wake wala zawadi, hali ambayo aliyokiri kuwa imemuumiza sana. Sasa kupitia ujumbe wake ulioenea mitandaoni, Ray J alisema Christmas hiyo ilikuwa tofauti kabisa na alivyotarajia. Hakukuwa na sauti za watoto akikimbia kimbia nyumbani wala furaha kufungua zawadi bali kulikuwa na ukimya na uzito wa kutambua kile ambacho amekikosa zaidi maishani mwake, kwa maana kwamba familia yake. Sasa Ray J alikiri kuwa hali hiyo ni matokeo ya uamuzi wake mwenyewe, hasa baada ya mgogoro unaoendelea kati yake na aliyekuwa mke wake Princess Love, ambao umeathiri uhusiano wake na watoto wake. Na alisema maisha hufundisha kwa njia nyingi na mara nyingine mafunzo hayo huja kwa uchungu. Afu akaandika na mnukuu, "Naelewa sasa kuwa si kila funzo huja kwa upole," aliandika akionyesha dalili ya kujitafakari na kujifunza kutokana na makosa yake. Ushanielewa eh? Sasa mashabiki na watu mbalimbali mitandaoni wameonyesha hisia tofauti. Wapo waliompa pole na kumuombea, huku wengine wakimtaka achukue hatua za kweli kurekebisha uhusiano wake na familia yake, kwa maana kwamba ameitumia Christmas kuelezea kwamba of course sawa, kuna mgogoro kati yangu mimi na familia yangu, lakini kuna namna naimiss na kuna mafunzo anakuja haji kwa pole pole, anakuja kwa kukuumiza, kwa maana kwamba anaumia kuikosa familia yake siku muhimu kama hii ya Christmas na familia yake haipo, anaumia kusema kweli. So mpaka mtu anaamua kusema hivyo ni kwamba ameona umuhimu wa familia yake kwa siku hiyo, and that's why kaamua azungumze aliyozungumza, ili mwisho wa siku apate kama kuwa healed hivi, kwa maana kwamba apate afadhali ya maisha. So popote alipo ama popote walipo hiyo familia yake, unaweza ukamfikiria kwa namna moja ama nyingine kwamba mpaka mwamba akaamua kusema, it seems like still anatuhitaji kwenye maisha yake. So wanaweza wakafanya lolote, wanaweza kwenda kumsurprise nyumbani kwake, wakapeleka hizo zawadi, afu mwamba akapona kabisa. Au mnasemaje wana? Yo, on to the next one kwenye E News za East Africa TV, kubwa kuliko nyingine na wahusu Simi na ADEKUNLE Gold, ambapo wanatarajia kupata mtoto wao wa pili. Simi na ADEKUNLE Gold walimpata mtoto wao wa kwanza Deja miaka 5 iliyopita, na tangu wakati huo wamekuwa wakilikwepa swali la mashabiki wengi kuhusu lini wangepata mtoto wa pili, maana it's been miaka 5, imagine. Wakati kwa huku kwetu unakuta mtu mtoto wake na miaka 2 tayari ana mtoto wa pili, tayari ana mtoto wa tatu na vitu kama hivyo hapo. So walikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanaulizwa like, sasa sikiliza, Deja akakua sasa hivi, mdogo wake lini? Wakati wanajibu walikuwa kama wanakwepa kwepa hivi azifa hawahitaji tena mtoto wa pili, but the good news ni kwamba sasa hivi wanatarajia mtoto wao wa pili mara baada ya Deja ambaye tayari ana miaka 5. Sasa katika video ambayo wameishare kwenye kurasa zao za Instagram kutangaza video yao mpya ya muziki, afu ikaandikwa video hiyo inaitwa My Love the Same. Simi ilionekana akiwa na tumbo lililoonyesha ujauzito. Nitakuonyesha pia video mwenyewe utaona, huku binti yao Deja akichora alama kwenye tumbo lake kwa vidole. So mashabiki walijibu kwa furaha kubwa wakionyesha shangwe na kupongeza ama kuwapongeza wanandoa hao kwa habari hiyo njema. So it seems like kweli kuna mtoto wa pili anakuja, kwa sababu lile tumbo sio fake. Mimi nimeliona, utaliona na wewe hapo, afu uta decide mwenyewe kukubaliana na sisi ama kutokukubaliana. Lakini all in all tunawatakia kila laheri when it comes kumpata mtoto wao huyo wa pili. Kila laheri kwenye uzazi wao, lakini pia kila laheri kwenye makuzi ya watoto wao ADEKUNLE Gold na Simi. Yo, yo, kama bado unaitizama E News, wewe ni mtu wa maana kabisa. Time ya kuwaletea mwanangu Blessing Teba kwenye kubwa kuliko nyingine mbili heavy ndio hii hapa, na kubwa kuliko ya kwanza ambayo Teba atapita nayo ni ile ya Meek Mill kuweka malengo yake makubwa kabisa kwa mwaka 2025. Ni malengo yepi na kwa nini kazungumza kwa njia gani? Make sure unakaa hapo unamsikiliza na kumfuatilia vizuri kabisa Blessing Teba kwenye E News ya East Africa TV. Kubwa kuliko nyingine ambayo anatupitisha nayo ama anapita nayo na kutuelezea vizuri ni ile ya Drake kuibua tafsiri nzito mara baada ya post ya Jordan Pauline. Ni kitu gani hasa ambacho kimepostiwa? Tafsiri yake ni nini? Blessing Teba yuko na full package ya story kupitia E News ya East Africa TV. So make sure unamsikiliza na kumfuatilia vizuri kabisa na kuelewa kitu gani hasa ambacho kilimaanishwa na Drake kwenye posti yake.
Yes, poteza chochote kwa sababu ya Mungu, maana chochote hakiwezi kuwa na wewe siku zote, ila Mungu yuko na wewe siku zote. Mungu ni mwema sana. Leo Christmas tumesoma tena kuna E-News kubwa kuliko kutoka nje ya mipaka Bongo Tanzania. Merry Christmas kwa rafiki yangu ambaye umeikumbatia E-News kubwa kuliko kutoka nje ya mipaka Bongo Tanzania. Twenzetu, maana gari ni moja stendi.
Sasa miongoni mwa story ambayo niko nayo leo kuna kubwa kuliko kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Oya, ulishaanza kupanga mambo yako ya mwaka mpya au ndo unasubiri tena mwaka 2026 useme tena ni mwaka ni wako? Ratiba zinaanza mapema, panga vitu vyako mapema ili ufanikishe kwamba mwaka 2026 utakuwa ni mwaka wa mafanikio. Sasa rapper maarufu Marekani Meek Mill ameanza kuvuta hisia mitandaoni baada ya kushiriki ujumbe mfupi lakini mzito unaoashiria mwelekeo wake wa mwaka mpya. Kupitia ukurasa wake rasmi wa X, zamani kama Twitter, Meek Mill aliandika, "Nitafikia malengo yangu yote bila kujali mazingira." Alimaliza kwa kusema hivyo rapper Meek Mill. Ujumbe huo umeonekana kama tamko la dhamira kutoka kwa msanii huyo, akionyesha nia yake ya kuendelea kupambana na changamoto na kusonga mbele bila kukata tamaa. Mashabiki wake wamechukulia ujumbe huu kama motisha, hasa wakati huu wa mwisho wa mwaka ambapo wengi hujiwekea maazimio mapya. Meek Mill amewahi kupitia nyakati ngumu katika maisha yake binafsi na taaluma yake ya muziki, lakini mara nyingi ameonekana kutumia uzoefu huo kama chachu ya mafanikio. Kauli yake ya sasa inaashiria kuwa mwaka ujao ana mipango mikubwa, iwe ni kwenye muziki, biashara au maendeleo binafsi. Kwa wengi, ujumbe wa Meek Mill ni ukumbusho kuwa mafanikio hayategemei mazingira pekee, bali msimamo na juhudi za mtu binafsi, kauli inayofaa kuanza nayo mwaka mpya. Watu walishaanza kuyapanga mambo ya mwaka 2026 tukiwa bado mwaka 2025. Muda ni mchache, mambo ni mengi, panga mambo yako mapema, usianze kulaumu watu. Hiyo ni miongoni mwa story ambayo nimekusogezea leo kwenye kubwa kuliko kutoka nje ya mipaka Bongo Tanzania. Oi, tukibaki hapo hapo nje mipaka ya Bongo Tanzania, miongoni mwa story ambayo niko nayo leo inamhusu msanii mkubwa wa muziki wa hip hop kutoka Canada, Drake. Amezua gumzo kubwa mitandaoni baada ya picha yake kusambaa ikiwa na maneno mazito yanayosomeka, "Christmas hii nataka kuombwa msamaha." Kauli hiyo ilisambazwa kupitia Instagram story ya Judin Pauline, mrembo mtayarishaji wa maudhui na mfanyabiashara kutoka Marekani anayehusishwa sana kama huenda ndo anatoka na Drake hivi, watu wanazungumza, sio mimi. Jambo ambalo limezua gumzo mitandaoni na kuamini kuwa ujumbe huo una tafsiri ndani zaidi ya maneno ya kawaida ya sikukuu. Mashabiki wameanza kujiuliza, je, Drake anazungumzia maumivu ya kimahusiano au ni ujumbe wa watu waliomkosea katika safari yake ya maisha na muziki? Mimi na wewe hatujui. Wapo wanaoamini kauli hiyo ililenga watu wa karibu waliomsaliti au kumuumiza kimya kimya, huku wengine wakisema huenda ni sehemu ya maandalizi ya kazi mpya ya muziki, kwani Drake amewahi kutumia mitandao kama njia ya kuwasilisha hisia kabla ya kuachia nyimbo au album. Hadi sasa Drake mwenyewe hajazungumza moja kwa moja kuhusu maana halisi ya ujumbe huo, lakini kama ilivyo kawaida yake ameacha mashabiki wakitafakari na kujenga tafsiri zao wenyewe. Kwa upande wa Jordan Pauline, kushare picha hiyo kumefanya jina lake pia kuingia kwenye vichwa vya habari pia, huku wengi wakihusisha ukaribu wake na Drake kama sehemu ya ujumbe huo mzito. Tumeenda hivyo leo kwa kubwa kuliko kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Tusisaulishane jamani, mialiko iendelee. Kama umekosa mwaliko Christmas, bado kuna mwaka mpya. Tuliza utaratibu wako, weka mambo sawa, tualikane vizuri kabisa. Muda ni mchache, mambo ni mengi. Mimi nakubali afu nakubali tena wewe rafiki yangu ambaye umekula ubwabwa wako, umepata mwaliko wako, umetulia sehemu zako nzuri, lakini ukaona sokesi pia uitazame E-News kubwa kuliko kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kuna utaratibu wa 5 mwezi kupitana na kupa 10 kwa sababu ni familia. Mimi ni mwanao Nipujanizana BA Baraka aka Blessing Teba.
Bana, asante sana kuitizama E News siku ya leo, mtu wa maana kabisa. Mimi nakukubali kinoma noma na kutakia holiday njema. Mimi naitwa Febro Lomari, kwa niaba ya wote ambao wamehusika kuikamilisha E News siku ya leo, mimi nawakubali sana. Nyingine kubwa kuliko ni kesho. Ciao.